Mwana has_billion, niko na mrembo Sara, miongoni mwa warembo ambao wameonekana kwenye video nyingi za watu maarufu. Of course, kwa sababu tumeona kile ambacho kimefanyika kwenye wimbo mpya wa Diamond Platnumz, nimelazimika kumtafuta na tuweze kupiga naye story kuhusiana na ule wimbo, namna ambavyo walipambania pia kuhakikisha kwamba anakaa katika video na namna ambavyo pia wengineo waliweza kutoa maoni yao kabla ya hata video kutoka. Mrembo Sara,
Abe.
mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mzima?
Mbona Sara naye mjua mimi ni mchangamfu, sio mpole hivyo. Ila naye muona naona ni mpole sana.
Amna, kawaida.
Ndo maisha.
Yeah.
Au kwa sababu tumekaa kwenye interview leo hatutaki kuwa sisi.
Yeah.
By the way, mambo yanaenda.
Yanaenda.
Michakato vipi hapa mjini?
Michakato fresh tu. Yeah.
Mmetoka lini location? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa uko location kule.
Jana.
Jana umerudi jana usiku?
Yeah.
Na leo tuko kwenye interview.
Ndio.
Asante.
Asante pia.
Okay, by the way, nimetazama video na watu wengi pia wameweza kuitazama video na wamekuwa na maoni mengi sana. By the way, kabla sijazungumza chochote kile, wewe ile video kabla ya kutoka, ulipoanza kusikiliza audio, ulikuwa na picha ya ukubwa wa mapokezi gani ambao watu watakuwa nao?
Nilijua kabisa itakuwa na mapokezi makubwa kutokana na wimbo aliotoa ni mkali. Yeah.
Na kabla ya kutoka kwa wimbo, ulihisi kwamba unaweza kutengeneza rekodi hizi kubwa ambazo umeziandika?
Ndio.
Okay, sir, twende moja kwa moja kwenye kazi yako kama video vixen. Kwanza nahitaji nitambue kilichojitokeza kwenye video unakielezeaje kwa watu ambao wameitazama?
Kilichotokea kwenye video ni kizuri kwamba Video Vixen mimi naona amecheza kutokana na nyimbo ilivyotaka. Amefuata pia maudhui ya nyimbo jinsi ilivyokuwa inasema. Kwa mimi I think amefanya vizuri.
Kweli.
Yeah.
Unahisi ungekaa kwenye video wewe nje ya kuchomolewa, lakini ungekaa kwenye video unahisi ungeua kuliko yeye?
Ndio.
Kweli. Unahisi kuna sini ambayo labda haijatendewa haki ungeitendea haki zaidi?
Siwezi sema kwamba hajatendea haki kiivo, kwa sababu kila mtu ana kiwango chake katika kufanya kazi. Kwa hiyo I think hata na mimi ningekaa, inawezekana katika kiwango fulani ningeweza kuperform zaidi labda. Yeah.
Hebu tukiachana na swala la wewe kutoka kwenye hiyo video, nadhani itakuwa ni topic nyingine na wana has_billion pia watatakiwa kujua. Kwenye video nzima, kwa video vixen yule, sini gani ambayo umeikubali
Scene ya kwanza.
mwanzoni pale ambapo Diamond alikunjwa?
Ndio. Yeah.
Umepapendea nini pale?
Basi tu nilipopenda kwa sababu kaenda kwenye uhalisia fulani ambao kweli unakuwa katika maisha.
Watu wengi wamependa sini hiyo kwa sababu ya jinsi alivyolalamika. Kwanza alipewa hela ndogo, lakini pia jinsi alivyoshikwa na jinsi alivyokuwa anajitetea ya kwamba mbona mimi sijachelewa, nimewahi, alafu akapewa 10,000. Kitu gani ambacho ulikipenda wewe kwenye ile scene?
Naweza nikasema ni iko iko kwamba pale mwanzo anavyoanza kwamba amefanya kazi ndio, hajachelewa, bado bosi anamwambia kachelewa, afu anapewa hela ndogo tena anatupiwa chini, kwamba ni dharau, katupiwa chini akaokota.
Yeah.
Basi
Okay. Diamond huyo na Diamond wa Kwangwaru aliyomshirikisha Harmonize, ama Diamond wa unachukua unaweka wa, na huyu wa sasa hivi, yupi ni Diamond ambaye anakukosha zaidi?
huyu wa sasa hivi, kwa sababu huyu wa sasa hivi ndio yule yule ambao tulimuona katika Mbagala na nyimbo zake zile zote za mwanzo ambazo ndo alitutambulisha kwamba tukamjua yeye. Yeah.
Kwa hiyo Diamond akiwa analalamika mna enjoy
Kwa upande mmoja tuna enjoy.
kuliko akiwa anawarusha.
Sometimes unajua unatakiwa nyimbo za kuruka, sometimes tupoe kidogo. Kwa hiyo naona sio mbaya akiwa na nyimbo iliyopoa kwa sasa hivi.
Okay, kwenye hizi za kulialia ambazo anaimba kwa utaratibu, ni kitu gani ambacho hasa hasa kwa upande wako huu unakikubali?
Vipo vingi.
Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anajua kuitendea haki mziki wake. Kwa hiyo akiingia katika masuala kama hayo ya nyimbo fulani hivi hizo, I say, napenda sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna watu walikuwa wanahisi labda ameshapotea, ameshatoka kwenye key na hawezi kurudi. Leo amekuja na hii. Una lipi la kuzungumza?
Mimi naweza nikasema kwamba Diamond sio mtu wa kupotea. Kwa sababu tayari Diamond tunamjua katika kiwango kikubwa, kwa hiyo sidhani kama ataweza kushuka kwa haraka kiasi hicho kama watu wanavyodhani. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hawezi kushuka na tunategemea kazi kubwa zaidi ya hizi anazofanya kwa sasa.
Kweli.
Yeah.
Twende kwenye kazi yako sasa straight ya Video Vixen, kwa sababu nimeona video nyingi of course, na pia uliniambia vitu vingi kuhusiana na hiyo kazi. Changamoto gani ambayo huwaga ni kubwa sana mnakutana nayo kwenye kazi zenu?
Changamoto ni nyingi.
Okay. Tusipate chache.
Inategemea na changamoto kwa sababu yani inaweza ikawa changamoto nyingine ni za kawaida, lakini kwangu ikawa labda ndo kubwa.
Mimi ningetamani kufahamu kwako, ipi ambayo ulihisi mwanzoni hutokutana nayo changamoto kwenye hizo kazi, lakini baadaye baada ya kuingia unakuta ndo changamoto kubwa ambayo unakutana nayo
Ya kwanza unaweza ukafika labda location, director akakutaka, ukamkataa, ukashindwa kufanya kazi.
ukapoteza dili?
Yeah.
Okay, na inatokea mara nyingi
Ni kawaida.
bwana, pakisha kuwa kawaida.
Yeah. Hasa ukiizoea inabidi iwe kawaida. Kwamba unaweza ukafika location, director akakutaka, ukamkataa, ukashindwa kufanya kazi.
Okay. Kazi kaishia hapo. Na changamoto nyingine huwaga ni ipi?
Changamoto nyingine naweza nikasema labda kwa masuala ya mavazi.
Okay.
Yeah. Unaweza kukuta kidogo umezoea mavazi fulani hivi. Ukafika ukapewa mavazi tofauti, kwa hiyo
Ikakuvuruga.
ikakuvuruga ikawa ni tatizo.
Okay, sawa. Changamoto nyingine huwa ni nini?
Changamoto nyingine huwaga ipo kwenye malipo.
Okay.
Yeah, unaweza ukafika umekubaliana vizuri labda kiasi fulani, ukafika isiwe hivyo, au mmekubaliana katika muda fulani labda siku mbili ikawa tofauti. Kwamba ukafanya zaidi ya huo muda na bado ile ikawa ile ile au ikawa ndogo zaidi.
Akawa kwa mfano location mara nyingi mnashuti muda gani?
Inategemea na kazi, maana kuna kazi nyingine inachukua siku moja, masaa, inategemea.
Okay. Tutashumu kwa mfano mlikubaliana tutashuti leo Morogoro, mmesafiri Dar es Salaam mpaka Morogoro. Mmefika Morogoro, mvua imepiga ya kutosha. Siku mkawa mjashuti. Kesho ndo mkaanza kushuta, alafu kazi haijaisha, mkaenda mpaka siku ya tatu. Nini kinatokea kwenye upande wa malipo?
Kwenye upande wa malipo hapo, kwa mwingine anakuambia tu ni changamoto za kawaida. Kwa hiyo unakuta malipo yanakuwa ni yale yale, yako pale pale.
Okay. Na mwingine ambaye alishakufanya vizuri labda?
Mwingine tu ambao anakuwa anaelewa, anaamua labda kuongeza hivyo.
Okay. Kwa upande wa Diamond Platnumz, malipo yake huaga yakoje?
Yako vizuri.
Analipa?
Yeah.
Amna mbambamba?
Hamna. Hamna.
Amna. Okay, sawa. Kabla hujaanza video vixen na labda wasanii ma celebrity wakubwa, na imani ulishaanza na watu wa kawaida pia wa chini ambao sio ma celebrity,
Ndio.
utofauti wao huaga uko wapi?
Tofauti ni wingi.
Tofauti ni mwingi.
Yeah.
Kama nini?
Utumiaji wa muda.
Okay.
Yeah.
Mna spendi muda mwingi zaidi ama mna spendi muda mdogo?
Yaani kwa ma celebrities wakubwa kwamba wanakuwa wanachukua kwamba wanaendaga na calculation ya muda sana kuliko wa underground. Unajua underground wanataka kufanya vitu vikubwa zaidi. Hawatamani kuwa kufanya vitu vile vidogo, wanatamani wafike katika level fulani. Kwa hiyo wakiwa wanatamani kufanya lazima watachukua muda zaidi ili kukamilisha jambo.
Bwana, noma sana. Ningepata nafasi ya kumhoji Diamond ningemuuliza vitu vingi, Nimepata nafasi ya kuhoji wewe. Ni kitu gani ambacho kwa uimbaji huu na video hii unatamani kumshauri kwenye video zingine zinazokuja akifanya?
Mimi ningependa tu kumshauri aendelee, yani akaze katika video zake, kwamba afanye video zaidi, yani kubwa zaidi kuliko yeye aliyofanya. Na hata kwenye masuala ya uimbaji tunahitaji aendelee kufanya uimbaji mkubwa zaidi, kwamba hata maudhui yao yanashika jamii.
Kweli.
Yeah.
Atulalamikie tena.
Kama kawaida.
Malas video ni nadhani kazi ya Video Vixen umeisikia. Of course mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea kutoka kwa Video Vixen mrembo Sara. Tumesikia vitu vingi sana. Kuna lolote maybe lingine kabla sijakuacha?
Hapana, sina nyongeza.
Kweli. Nataka tupata series za behind the scene.
Hapana.
Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.